Mlemola wabeja sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia uzima na afya kutuwezesha kukutana hapa leo. Ninawashukuru sana kwa mara nyingine kunialika kushiriki uzinduzi wa tamasha la utamaduni la Bulabo la mwaka 2025. Tamasha hili ni kielelezo kingine cha uhai wa utamaduni au utamaduni wetu. Hongereni sana. Lakini pamoja na tamasha hili, nimeingia Mwanza juzi, nimefanya mambo kadhaa. Kama ilivyosema mkuu wa mkoa, nimefungua daraja, lakini jana nimezindua mradi wa maji. Jana hiyo hiyo wana Mwanza walinipa heshima ya tamasha jengine la makundi mbalimbali, makundi ya kimila, lakini ndugu zetu maafisa usafirishaji bodaboda na makundi kadhaa nilikuwa nayo pale kwenye uwanja wakipongeza serikali kwa utekelezaji mzuri wa shughuli za maendeleo. Ndugu zangu, nimekuwa ninashiriki matamasha ya kiutamaduni sehemu mbalimbali ya nchi yetu. Hapa kwenye tamasha la Bulabo nilianza mwaka 2021 na nimekuwa nikiendelea hivyo, isipokuwa mwaka jana nilizidiwa na kazi nyingi na naibu waziri mkuu aliniwakilisha kwenye tamasha hilo, na aliporudi aliniletea yale yote ambayo yalijiri kwenye tamasha hilo. Lakini mwezi Septemba mwaka jana pia nilishiriki tamasha la tatu la utamaduni kitaifa lililofanyika mkoani Songea. Ninakumbuka niliahidi kwamba kutokana na umuhimu wake, umuhimu wa matamasha hayo, taendelea kushiriki matamasha haya kila nafasi itakavyoniruhusu. Furaha yangu ni kuwa mwaka huu nimeweza kushiriki tamasha hili la Bulabo. Ninawapongeza wote waliofanya maandalizi ya tamasha hili la utamaduni ya jamii ya Wasukuma. Kama tulivyoona, tamasha hili limepambwa kwa shughuli na matokeo mbalimbali katika viwanja hivi, yakiwemo mashindano ya ngoma, na mmeweza ona zawadi zimetoka hapa, na nyimbo za asili, nyimbo za kisiasa, nyimbo za kuhamasisha jamii yetu kuangalia haki mbalimbali za makundi mbalimbali. Lakini pia naambiwa kulikuwa na maonyesho ya mavazi ya asili, maonyesho ya jasiriamali mbalimbali,